Umewahi kufanya vipimo ukaambiwa hauna changamoto yoyote ile? Uliambiwa mirija yako ya uzazi iko salama, hata ovari zako ziko salama kabisa. Ukijiangalia unajiona kabisa wewe hauna changamoto yoyote, lakini na mimba bado hujabahatika kuweza kureceive hadi sasa hivi ninapozungumza hapa. Hebu nisikilize kwa makini. Inawezekana uko sawa kabisa, lakini ulikosea sehemu hizi mbili. Yawezekana umewahi kutumia uzazi wa mpango, lakini au baada ya kutumia uzazi wa mpango au kuweza kusafisha mfumo wako wa uzazi. Jambo la pili, yawezekana umewahi kutoa mimba au kuharibikiwa ujauzito, na baada ya kuharibikiwa ujauzito pia au kuweza kusafisha mji wako wa mimba, yawezekana uchafu ukawa umesalia katika mfumo wako wa uzazi, na leo hii ikakupelekea athari kushindwa kuweza kubeba ujauzito. Najua umeshituka, lakini huu ndio ukweli. Ili upone na uweze kubeba ujauzito, lazima matibabu yahusike. Tayari kuna chanzo cha tatizo ndani kwa ndani. Kilichopo tunaweza kuwasiliana ni kuweze kupatia pakeji ambayo utatumia ndani ya siku 30 na uweze kupona changamoto yako.